Nazo tukaenda nazo mpaka kufika 2023, tunaona zile zimekuwa ni sawasawa na 2500, kwamba 2300 tuliiweka katika dola. Saa hivi ile dola yetu ambayo tulikuwa tumemiliki imekuwa na thamani ya 2500. Kwenye video hii nitakufundisha jinsi ya kuhifadhi hela bila kupungua thamani. Unaweza kujiuliza, kweli mtu anahitaji kufundishwa kuhifadhi hela? Ndiyo, kwa sababu watu wengi hawahifadhi hela, wanaweka hela. Watu tumezoea kuweka hela benki, tumezoea kuweka hela kwenye mitandao ya simu, tumezoea kuweka hela kwenye vibubu. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi gani unaweza kuhifadhi hela. Kuhifadhi hela vipi? Yaani tunaiweka hela yetu sehemu, lakini tunahakikisha inakuwa ipo salama, pia inakuwa haipungui thamani. Unaona, sio kwamba tunaweza kuweka hela yetu lakini baada ya muda hela yetu thamani yake imeshuka. Mfano, ili unielewe vizuri, mfano inakuwa hivi. Mfano, tunaenda kuweka hela yetu benki shilingi 1000. Tukiweka au tunaenda kuweka hela yetu kwenye kibubu shilingi 1000. Ile 1000 sasa hivi tunaweza kupata soda, lakini ikifika baada ya mwaka mmoja, sio kwamba ile 1000 tena haiwezi tena kununua ile soda ambayo mwanzo ilikuwa inaweza kununua. Tunaambiwa sasa hivi soda 1200, 1500. Sasa si 1000 yetu ndio ipo vile vile. Sasa nataka nikufundishe jinsi gani unaweza ukahifadhi hela ikawa salama, lakini pia na nguvu yake ya manunuzi au ya matumizi ikawa ipo vile vile nayo salama au imezidi zaidi. Sasa ili kujua hilo, kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuzingatie kama kawaida inakuwa, je, pale sehemu ambayo tunaiweka ni salama, haiwezi kuibiwa au haiwezi kupotea? Unaona, tunapohifadhi hela. Kitu cha pili tunachotakiwa tuangalie ni kuangalia thamani. Je, ile thamani yake itadumu au itazidi? Sio kwamba itapotea. Sasa vipi tunaweza kufanya hivyo? Kuna njia nyingi. Kuna watu wengine wanatumia dhahabu, wengine wanatumia cryptocurrencies kama Bitcoin kuhifadhi hela zao kwa kuamini kwamba nazo zinaweza kuhifadhi value. Sasa mimi kitu rahisi au njia rahisi ambayo nitakupa wewe au ambayo tutatumia leo ni kupitia dola, US dollar. Sawa? US dollar kivipi? Kwamba tukiangalia mfano tupiganishe Tanzania shilling na dola mwaka mmoja nyuma huko ilikuwaje? Kwamba dola moja ilikuwa ni sawasawa na Tanzania shilingi ngapi? Mfano tulitaka kuhifadhi pesa yetu, lakini hiyo hela yetu tunataka tuihifadhi kwenye mfumo wa dola ili isipotee thamani, ili iwe na nguvu vile vile. Unaona, kwa ajili ya matumizi yetu ya baadaye. Kwa hiyo hebu tuangalie mfano mwaka jana 2022 tulikuwa na hela yetu tunataka tumeiweka, tunataka tuje tutumie mwaka huu hapa. Tuangalie imekuwaje. Nadhani tunaona hapo kwamba dola moja ilikuwa ni sawasawa na 2300. Kwa hiyo tuchukulie 2022 dola moja ilikuwa ni sawasawa na shilingi 2300. Kwa hiyo tuna 2300 tunaweza kununua dola moja. Kwa hiyo tukasema hela yetu tuihifadhi katika in form of dollar. Kwa hiyo tukawa na 2300 tukaziweka kwenye mfumo wa dola. Kwa hiyo tukakaa nazo. Kwa hiyo tumekaa nazo tukaenda nazo mpaka kufika 2023, tunaona zile zimekuwa ni sawasawa na 2500, kwamba 2300 tuliiweka katika dola. Saa hivi ile dola yetu ambayo tulikuwa tumemiliki imekuwa na thamani ya 2500. Kwa hiyo maana yake tungechukua ile 2300 tungesema tukae nayo tu, isingekuwa kwamba na thamani 2300 tena, maana yake tusingeweza tena kuinunua dola moja. Kwa hiyo tukitaka kuhifadhi hela zetu, njia nzuri Tuhifadhi kupitia dola. Na hiyo dola nakushauri kwamba sio kwamba unachukua dola unaenda benki niwekee katika form of dola hii. Unaona, sio njia nzuri. Sasa hivi mambo yanaenda huru, kwa sababu hela ikiwa benki kwanza pengine unaweza kila mwezi unakatwa, unaona, kisha kupo huru na hela yako. Kama ukiweka milioni 100 benki, ukizitaka leo sasa hivi process huzipata. Unaona, usitambua andika hivi, fanya hivi, fanya hivi, huwezi kuzipata haraka kama hivyo. Unaona, sio? Kwa hiyo njia nzuri tuhifadhi, kuna hela ya kidijitali inaitwa USDT. USDT imepiganishwa na dola. Unaona kwamba dola ikipanda USDT inapanda, dola moja sasa na USDT moja. Ikishuka thamani USDT nayo inashuka. Unaona, kwa hiyo vizuri kuhifadhi pesa zetu kwa sababu sasa hivi ni technology kwenye mfumo utakuwa USDT, kwamba muda wote ukizitaka unazipata, hamna sijui makato ya mwezi, uko huru nazo. Ukitaka kumtumia mtu popote dakika moja tu zinafika. Unaona, ukitaka kufanya vitu vingi inakuwa ni rahisi, yani hubani na mtu. Unaona, sio? Kwa hiyo USDT ni kitu gani? Nitakuja kueleza japo siku za mbele huko au video nyingine nitakuja kuelezea USDT ni nini, unaipataje, unawezaje kuihifadhi, unaona kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo hivyo ndio ambapo tunaweza kuhifadhi pesa zetu, au ndio njia nzuri ya kuhifadhi hela zetu. Kama itakuwa una swali, una maoni au unataka niongelee kitu kingine, nifundishe hapo video nyingine, basi unaweza kuweka kwenye comment yako na kutakia siku njema. Asante sana.